Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha wachezaji 11 cha ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kikosi hiki ni kwa ile hatua ya raundi ya kwanza ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunakwenda kukitazama kikosi hiki kwa sababu kuna nyota wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club wameweza kuingia katika kikosi hiki bora cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, wao walikuwa ugenini wakicheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos, na Simba wameweza kutoa sare ya goli 2-2, lakini kuna nyota ambao wameweza kuonyesha kiwango safi sana. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club, wao walikuwa nchini Rwanda wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya El Merreikh, na katika mchezo huo Yanga Sports Club waliweza kuupiga mwingi sana kwa kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 katika mchezo wao wa kwanza, kwa sababu bado kuna michezo miwili ya marejeano itakuja kuchezwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaona kutokana na performance ambazo zimeweza kuonyeshwa na wachezaji hao, basi kwa upande mwingine kupitia CAF wameweza kukitangaza kikosi bora cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua hii ya raundi ya kwanza ya michuano hii, ikiwa ni michezo ya kwanza, kwa sababu kutakuwa na michezo ya marejeano. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga, mshabiki wa timu yoyote ile hapa barani Afrika, embu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako, wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani hapa barani Afrika, ama ni mshabiki wa timu gani, na je wewe ni mshabiki kutokea maeneo gani? Sasa fahamu kikosi cha ligi ya mabingwa barani Afrika ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ni golikipa Ashraf Krir. Ashraf Krir ni golikipa kutokea katika klabu ya soka ya Etoile du Sahel ya nchini Tunisia, ambapo ikumbukwe klabu hii iliweza kucheza mechi dhidi ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco, na mchezo huu ulimalizika kwa Etoile du Sahel kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo goli hili limeweza kuitanguliza mguu mmoja ndani Etoile du Sahel, lakini golikipa huyu alikuwa hodari katika kuzuia katika mechi hii. Kwa hiyo CAF wameweza kumname kama golikipa bora katika michezo hii ya raundi ya kwanza, na ameweza kuingia kwa wastani wa 7.8 kati ya 10. Lakini fullback namba 2 ameweza kuchaguliwa Yao Otoula. Yao Otoula ni fullback kutokea katika klabu ya soka Young Africa. Fullback huyu alikuwa bora sana katika kuanzisha mashambulizi ubavuni mwa kulia ama upande wa kulia, na beki huyu ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.3 kati ya 10. Alikuwa supabu sana katika kuzuia na ameisaidia klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya El Merreikh. Lakini fullback namba 3 amechaguliwa Aaron Katebe. Huyu ni fullback kutokea katika klabu ya soka ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia, ambapo fullback huyu alikuwa hodari sana katika kuzuia na ameweza kuingia kwa wastani wa 7.1 katika mchezo wake dhidi ya Simba Sports Club, ambapo kumbuka mchezo huu ulimalizika kwa sare ya goli 2-2, lakini beki huyu alikuwa hodari sana katika kuzuia. Lakini center beki namba 4 amechaguliwa center beki Dickson Job wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo beki huyu alikuwa hodari katika kuanzisha mashambulizi na kufanya build up ya mpira kuelekea mbele, na center beki huyu ameweza kuingia kwa wastani wa 7.0 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Center back namba 5 amechaguliwa Jeza Kemir. Jeza Kemir ni center back kutokea katika klabu ya soka ya Etoile du Sahel, ambapo tumekwambia hapo awali Etoile du Sahel waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 1-0 dhidi ya Rabat, na center back huyu Jeza alikuwa katika ubora mzuri wa kuzuia. Ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.2. Lakini kiungo namba 6 ameweza kuchaguliwa kiungo wa klabu ya soka Yanga Sports Club Khalid Aucho, ambapo kiungo huyu alikuwa hodari sana katika kukaba na kufanya interception katika kuzuia mipira. Kwa hiyo tunaona kiungo huyu Khalid Aucho ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.0 kati ya 10, akisaidia Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya El Merreikh. Lakini winga namba 7 amechaguliwa winga kutokea katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini. Hapa tukienda kumwongelea Lucas Ribeiro, ambapo Lucas Ribeiro ni mshambuliaji kutokea katika ubavu wa kulia, ambapo tunaona kwa upande mwingine winga huyu alikuwa msumbufu sana wakati klabu ya Mamelodi wakicheza na Bumamuru ya Burundi, mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam. Na huyu Lucas Ribeiro aliweza kufunga magoli mawili kati ya magoli manne ambayo Mamelodi wamewafunga Bumamuru, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.5 kati ya 10. Lakini kiungo namba 8 amechaguliwa Sid Amar. Sid Amar ni kiungo kutokea katika klabu ya soka ya Nouadhibou. Nouadhibou ni klabu kutokea katika nchi ya Mauritius ama Mauritania, ambapo tunaona kwa upande mwingine klabu hii imeweza kumfunga Real Bamako ya Mali mabao 3-0, lakini Sid Amar alikuwa katika uwezo mkubwa kwa sababu aliweza kufunga magoli mawili na ameweza kuingia kwa wastani wa 8.0 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini mshambuliaji ambaye ameweza kuingia kama namba 9 ni Peter Shalulile. Peter Shalulile ni mshambuliaji kutokea katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini. Mshambuliaji huyu alikuwa msumbufu sana kwa sababu aliweza kufunga goli moja kati ya magoli manne ambayo Mamelodi wamewafunga Bumamuru na kutoa pasi moja ya goli. Kwa hiyo tunaona amehusika katika magoli mawili kati ya yale magoli manne ambayo Mamelodi wameyashinda mbele ya Bumamuru. Kwa hiyo tunaona Peter Shalulile ameweza kuingia kwa wastani wa 7.2 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini kiungo namba 10 amechaguliwa kiungo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, mchezaji ambaye alikuwa hodari sana wa kuchezea mpira. Hakika huyu ni fundi wa mpira, huyu ni profesa. Hapa tukienda kuongelea Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua aliweza kutengeneza nafasi ya goli la kwanza la Kennedy Musonda. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu alikuwa mzuri sana katika kuzifungua safu za ulinzi za klabu ya soka ya El Merreikh, na Pacome Zouzoua ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.5. Lakini winga namba 11 amechaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, Mwamba Lusaka mwenyewe, Clatous Chota Chama, ambaye anatokea katika nchi ya Zambia na aliweza kuisaidia Simba kutoa sare ya goli 2-2 akiwa nchini kwake Zambia kule. Na mchezaji huyu Chama aliweza kufunga magoli yote mawili haya ambayo Simba waliweza kuyapata, na Chama ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.9, na Chama ndio mchezaji ambaye CAF imeweza kumname kama mchezaji ambaye alikuwa katika kiwango bora sana katika michezo hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya kwanza. Kama ni mdau wa michezo, unao nafasi ya kushuka eneo la comment na kutuambia kwa upande wako, je, wewe ni mchezaji gani ambaye amekuvutia katika mechi hizi ambazo zimechezwa za ligi ya mabingwa barani Afrika? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.